Taarifa mbaya tuliyoamka nayo mapema hii leo majira ya saa 2 Novemba 16 mwaka 2024 ni ile taarifa ambayo inahusisha ghorofa moja jijini Dar es Salaam kuweza kuporomoka maeneo ya Kariakoo, Msimbazi Kariakoo, nyuma ya jengo la Sunderland. In case you don't know, mapema hii leo jengo hilo limeweza kuporomoka huku likiwa na biashara tofauti tofauti za watu na watu tofauti tofauti walienda kununua bidhaa kupitia katika jengo hilo ambalo linapatikana maeneo ya Kariakoo. Mpaka muda huu zoezi la uokoaji linaendelea, lakini hili ni pigo kubwa kwa taifa kwa sababu kuna watu kadhaa ambao wamefariki na watu wengine pia wanahofiwa kuwa wamefariki. Zoezi la uokoaji linaendelea, majeruhi tayari wameshakimbizwa hospitalini baada ya kuwa wameokolewa. Watu wako chini ya ghorofa hilo wanapiga simu wakiomba msaada, lakini wananchi ambao hawana vifaa vya uokoaji wanashindwa jinsi gani waweze kwenda kuwaokoa. Ghorofa hilo limeporomoka majira ya saa 2 asubuhi Novemba 16 mwaka 2024, huku chanzo rasmi kikiwa hakijafahamika cha kufanya ghorofa hilo liweze kuporomoka, lakini ni pigo kubwa kwa taifa, upotevu wa watu, nguvu kazi, lakini pia rasilimali za watu kwa maana ya rasilimali fedha zimeweza kupotea humo ndani, bidhaa zimeweza kuchukuliwa na zingine kuharibiwa kutokana na ajali hii ambayo imetokea maeneo ya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, tunachukua nafasi kuweza kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao wameweza kuguswa na shida hii au tatizo hili, kutokana na kwamba ni tatizo ambalo linaumiza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunategemea wana Elly Media wote tutaweza kuungana katika zoezi hili la uokoaji pale maeneo ya Msimbazi jijini Dar es Salaam baada ya ghorofa hilo kuwa limeporomoka. Na sign out.